Much sitokuwa na mengi sana ya kusema, lakini on my right niko na Janet. Yeye ni ana represent kampuni inaitwa Ogele. Ogele tunaita, mimi binafsi I personally like to call it the YouTube of Africa. It is the next big thing. Na on my left ninaye manager wangu anaitwa Maximilian Rioba. So earlier this month tumefanya signing. Nimekuwa niko signed na kampuni ya Ogele ambayo imenisaini kwa nia na madhumuni ya kutengeneza moja kati ya filamu kubwa sana this year. Hiyo filamu itaenda kwa jina la Bodies of Influence na Bodies of Influence, na katika hiyo filamu kutakuwa kuko featured na wasanii tofauti all over Africa, na mimi yours truly nikiwa na represent Tanzania, na kutakuwa kuna wasanii kutoka Southern Africa, kutakuwa kuna msanii mwingine kutoka West Africa, which meaning Nigeria na Ghana, na pia kutakuwa kuna wasanii kutoka Northern Africa. Kwa hiyo mimi nitakuwa nina represent East Africa, so your best actress in the country atakuwa ana represent East Africa. So the film will be production tunaanza very soon. Na the film itakuwa iko shot, sio hapa, tutaishutia huko nchi zingine huko za nje ambazo mpaka sasa hivi bado hatujajua where exactly, lakini we're still going to find out. So kuhusu Ogele, I will leave it to Janet, ataongea yote ambayo atahitaji kuongea, na
Janet Mwasuka.
I think pretty much nahisi nimemaliza, au kuna lingine ambalo nimesahau? Jina la filamu litaitwa Bodies of Influence. Bodies. The production very soon.
Maybe I should maybe kabla tujaingia huko, because tutaruhusu maswali, just a recap kwamba movie inaitwa Bodies of Influence, itashutiwa mwaka huu huu, haitashutiwa Tanzania. Kwa hiyo itashutiwa mwaka huu lakini haitashutiwa Tanzania, na mikataba yote imeshasainiwa tayari. Wema atakuwa anawakilisha wasanii wa kutokea East Africa kama alivyosema, na kutakuwa na wasanii wengine kutoka pande zingine za Afrika. Ni filamu ambayo inatazamiwa kuwa kubwa kuliko tunavyofikiria kwa kweli Yeah, kwa mwaka huu wa 2021.
kwa mwaka huu.
Yeah.
Yes. So karibu Janet.
Asante sana. My name is Janet Mwasuka kama hivyo alivyosema, na tunafurahi kama Ogele kuwa na Wema Sepetu, our Tanzanian star sweetheart, kwenye movie yetu Bodies of Influence. Kwa kifupi sana, Ogele ni YouTube of Africa, as Wema said, ni ya Afrika kwa ajili ya Afrika. Ogele ni user generated platform ambayo unaweza ukaweka your videos, your content, ukazimonetize. Imekuwa launched 2019 in April in Nigeria, na ipo head office ni Nigeria na Rwanda, lakini pia soon tutakuwa na office Tanzania kwa sababu tuna projects kama hivyo Wema Sepetu na zingine nyingi zinakuja. For now tutaongelea Bodies of Influence kwa sababu ni one of the most anticipated movie ambayo itakuja kutokea kwa mwaka huu, ambayo ikishakuwa tutaambia tarehe ambayo tutaanza kuishoot, lakini it's very soon na mtaona kila kitu. We'll feed you guys in. Anyone can open a channel on Ogele. Kuanzia saa hizi unaweza ukafungua simu yako Play Store au App Store ka download Ogele na ukaweza kushare your content pia. Hata hizo habari mnaweza pia mkaweka kwenye content ya Ogele, kwenye platform ya Ogele, sorry. Karibuni.
Of course pretty much mimi nazidi kupata exposure kwa sababu tayari nimeshafanya movie nyingi sana Tanzania. Kwa hiyo once ukiwa unafanya movie ukiwa uko featured na watu ambao kidogo wametuzidi, kwa sababu mimi naamini kwamba kwa Tanzania bado hatuwashiki Nollywood, sijui unanielewa. Nollywood wako vizuri. Kwa hiyo mimi nikiwa niko featured kwenye movie ambazo ziko zinahusiana na watu ambao wako nje ya Tanzania, kwangu mimi nazidi kupata exposure zaidi na nazidi kujifunza mambo mengi. So na nadhani nahisi ndio maana nina stand out when it comes kwenye wasanii wa kuigiza tukizungumzia Tanzania. Yes. So kwangu mimi inakuwa ni ina impact kwangu mimi as a person, lakini pia connections, nakuwa niko very well connected na watu wengine nje ya nchi.
So kwanza kabisa nitakwambia kama unavyojua Ogele ni platform, user generated platform, sawa? Tunaweka content mbalimbali. Ila Wema Sepetu, why Wema Sepetu? Kwa sababu she's one of the biggest Tanzanian stars. Na kwa sababu ndo tumeanza kuventure kwenye Tanzania, tumeanza na Wema Sepetu. Tunaamini kwamba wasanii wako wengi sana wakubwa na kuna wengine tayari tumesha sign nao mikataba, ila tu for now kwa sababu Wema Sepetu ndio tunaanza kufanya naye kazi ya Bodies of Influence, ndio maana Wema Sepetu. Lakini I believe wengi wanajua kwamba Wema is a good artist, so I think it's because she's good.
Yeah.
Yeah.